Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Jina langu naitwa Cisco, ni kukaribisha na kukualika kwenye kipindi bora cha michezo na burudani kutokea hapa Iringa, Tanzania, na unguruma kutokea huku Iringa, baridi liko juu na sisi tunakupatia madini kutoka huku huku Iringa. Niko naye ndugu yangu hapa Steven Mapunda Garincha, lakini nikwambie tu nguvu kubwa tunapewa na chuo bora kweli kweli cha Perfect Beauty and Design Academy, chuo namba moja kwa hapa Iringa kinaendelea kufanya vyema na kufanya vizuri kweli kweli. Na kukumbusha pia mimi ndio yule muuza mabati namba moja kwa sasa nchini Tanzania, naitwa Cisco. Unahitaji bati nzuri bora na bomba ambazo zipauki wala zishiki kutu, piga simu nambari 0782 055 044, ni 0782 055 044.
0782 055 044.
Bana, taarifa kubwa ni pale mitaa ya Twiga na Jangwani, Steven Mapunda Garincha.
Yeah,
Klabu ya Young Africans tayari imekwisha shtua Afrika na klabu ya Young Africans tayari dunia inaelewa kwamba hapa Yanga wataki masara.
kabisa.
Taarifa zikufikie, Yanga imeongezeka kupanda kwa ubora wa viwango barani Afrika, lakini Yanga hii kuongezeka kwake maana yake kwamba haitacheza tena kama timu ndogo. Yanga inacheza kama timu kubwa, na kwenye upangaji wa makundi ya CAF Yanga sasa rasmi inaingia kwenye poti namba moja, yani kwenye zile timu kubwa barani Afrika.
Yeah. Yeah.
Hili limekaa kaaje na nini hasa ambacho unakiona kwa Young Africans hii ya kina Albert Kangwanda?
Of course, Young Africans kwa kipindi cha hivi karibuni wametengeneza daraja kubwa na wameweza kumaintain katika eneo hilo.
Ndio, yeah,
Wamekuwa mabingwa mara tano mfululizo katika ardhi ya Tanzania.
very sure, very sure.
Kwa hiyo wamekuwa na uhakika wa kukata tiketi kwa misimu mitano mfululizo, na msimu huu wanakwenda msimu wa sita wanaenda kupambania wakiwa wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kabisa. Okay,
Lakini pia wamekuwa ni watu ambao na tishio kubwa kwa vilabu vingi ambavyo vimekuwa na historia kubwa katika bara letu la Afrika.
yeah,
Ukiangalia msimu uliomalizika walikuwa pot number 2.
yeah,
Wakati huo ukiangalia walikuwa na washindani kama FAR Rabat, ukiangalia unaona kabisa kwamba FAR Rabat walikuwa na mafanikio makubwa ukilinganisha na Young Africans, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni current performance Young Africans alikuwa yuko juu sana, na kama unavyojua kwa kipindi hiki kwamba kuna vilabu ambavyo vina historia kubwa havipati nafasi ya kushiriki klabu bingwa barani Afrika, vimekosa sifa kulingana na zile kanuni za nchini kwao kuweza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika.
yes, okay, yes,
Unaizungumzia National Ahli, unazungumzia Kaizer Chiefs, unamzungumzia CR Belouizdad, unamzungumzia MC Alger, umeelewa vizuri?
yes,
Hao wote walikuwa threat na walikuwa wakikutana Young Africans hawezi kukaa katika daraja moja. Kwa sasa hao wote hawapo katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
yeah. Barani Afrika swadakta.
Kwa hiyo ina maana unakuja kuzungumzia wakina Mamelodi Sundowns, unakuja kuzungumzia wakina Esperance de Tunis, unakuja kuzungumzia Simba Sports Club, unakuja kuzungumzia Young Africans, wakina na watu wengine. Ukimwangalia mtu kama Mamelodi nani, ukimwangalia mtu kama Zamalek amekuwa amepotea kabisa katika ramani ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwenye upangaji wa hatua za awali wao watapata kwenye premier level watapata nafasi ya kucheza na watacheza pia kwenda kwenye hatua ya makundi.
Yes, okay.
Watakapofika kwenye hatua ya kupanga makundi, ina maana kwamba wao sasa wanaondoa ile nafasi ya wao kukutana na yale yote yalikuwa kwenye poti number 1. Unamzungumzia mtu kama Mamelodi Sundowns, kwa hiyo hatopata nafasi ya kuja kukutana naye na watu wengine ambao walikuwa kwenye poti number 1. Wao wote wanakuwa katika poti number 1. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana ambayo Young Africans wanakwenda kuipata, na inawezekana ikawa ni karata dume kwa upande wao kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya msimu huu kuliko misimu mingine ya nyuma yote katika ubora waliokuwa nao.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans inaendelea kuonyesha ubora wake barani Afrika, lakini pia na kuonyesha makucha yake kwamba Yanga Afrika kwa sasa sio revo tu za kushindana kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kongole kwa Injinia Hersi Said, lakini kongole kwa GSM, mdhamini namba moja wa klabu hii ya Yanga kuhakikisha kwamba wanaitengeneza timu, kwa sababu timu bila mipango ni kazi bure. Timu bila fedha ni sawasawa na chai bila sukari, lakini timu pia bila uongozi madhubuti ni changamoto kweli kweli. Bwana Steven Mapunda Garincha, natamani pia kusikia kutoka kwako kwa namna ambavyo Young Africans hii ipo kwenye mashindano ya Afrika na kwa namna ambavyo inaendelea kupanda kwa kasi kwenye vile viwango vya ubora. Msimu huu unaona Young Africans ikionyesha ushindani na kubeba labda taji la Afrika au bado mapema waendelee kupambana na kuitengeneza timu, lakini wasiwaze ubingwa wa Afrika kwa msimu huu?
Kwa msimu huu na kuwa wa kwanza kuamini kwamba inaweza kakafanya vizuri kwa sababu ukiangalia quality ya wachezaji aliokuwa nao, si kwamba wachezaji tu wazuri, ni wachezaji ambao wanaweza kupambana katika level ya kimataifa.
Yes.
Unapomzungumzia Peter Shalulile, unapomzungumzia mtu kama Shaka Ibrahima, unapomzungumzia mtu kama Albert Kangwanda, unapomzungumzia mtu kama Zakwan, unaona kabisa kwamba hawa ni wachezaji ambao wana material na quality ya kuweza kushindana kimataifa, na wao wanaweza kukupa kitu cha tofauti kimataifa kuliko katika quality zingine. Mwanzoni Young Africans walikuwa ni timu ambao wanapata matokeo bora sana katika mechi za ndani, wanaposhinda magoli mengi sana, lakini wanapokwenda kimataifa idadi ya magoli imekuwa pungufu, na ndio maana ukiangalia kwa sasa hivi kuna aina ya wachezaji ambao wapo, yawezekana usio unawaelewa katika ligi ya ndani, usio unawaelewa kwa haraka kwamba kwa nini hawafungi magoli mengi kama vile unaweza kutarajia, lakini hao ndio ambao wanakwenda kuwa hatari katika michuano ya kimataifa ukilinganisha na huko nyuma kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa nao. Ukimwangalia mtu kama Peter Shalulile ni mchezaji ambaye mwandamizi katika klabu ya Mamelodi Sundowns, alikuwa mchezaji ambaye anafunga na mfungaji wa kihistoria ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Ukiangalia toka aondoke tu yeye kwa sasa hivi Mamelodi imeshaanza kusheka, imeshaanza kupata matokeo ya papato papato, na kwamba waliweza kurecruit wachezaji ambao wenye quality kubwa, lakini unakuja kuona kwamba kuondoka kwake Peter Shalulile kuna kitu ambacho kina miss ndani ya Mamelodi Sundowns, na hii quality imeweza kuingia ndani ya Young Africans. Na ukimwangalia Peter Shalulile mpaka hivi sasa kwa magoli ambayo ameyafunga magoli matatu kwenye ligi, unakuja kujiona kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa na hatari, kwa sababu kuna magoli ambayo anayafunga na wanasema FVS inakataa yale magoli, kwa maana ya kwamba inakuwa katika mtego wa kuotea ama inakuwa haipo katika kanuni za kihalali za kuweza kufunga, lakini mchezaji ambaye anaweza kupiga target na kuweza kupata target na kuweza kuingiza mpira kambani. Kwa hiyo ni mchezaji wa hatari sana, na kama ingekuwa yale magoli hayatafsiriki tofauti, basi mpaka hivi sasa inawezekana angekuwa ndiye mfungaji kinara katika ligi yetu ya NBC Premier League. Lakini mpaka sasa hivi unakuja kuona kwamba safari yake ya kufunga si haba, amekuwa na mchango mkubwa, amekuwa na furaha wenzake wakiwa wanafunga. Kwa hiyo ni aina mshambuliaji ambaye akiwa uwanjani anakuwa mwalimu kwa wengine, anakuwa ni kiongozi kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa quality kama ya Peter Shalulile, kwa quality kama ya Albert Kangwanda, quality kama ya Djigui Diarra,
Quality kama ya Yao Kouassi Attohoula, quality kama ya Maxi Mpia Nzengeli, Shadrack Isaka Boka, Mayday Mayday, ndio
quality kama Yao Kouassi, ukimwangalia Shedrack Isaka Boka na Shedrack Isaka Boka bwana Cisco ame improve sana kwa sasa hivi, amepiga on target, amepiga on target mbili na zote zimekuwa goli, off target moja ambayo imegonga mwamba, na ile kama mimi ningekuwa mtu wa kutunga kanuni ile ya kugonga mwamba ningeita on target, lakini kwa sababu kigonga mwamba inakuwa off target.
kabisa kabisa, yes,
Aligongesha mwamba, lakini baadaye ikaja kusababisha mtu akaja akafunga. Kwa hiyo na ameweza kutoa pasi saidizi, pasi mbili, ameweza kufunga magoli mawili, amehusika kwenye magoli manne kwa msimu huu. Mwanzoni mwa msimu anakuwa hatari na kuweza kuhusika kwenye magoli mengi. Hii haijapata kutokea kutoka afike Young Africans. Amekuwa na msimu bora sana kipindi hiki na kuwa wa kwanza kuamini kwamba Shabalala ana kazi ya kufanya dhidi ya Shedrack Isaka Boka.
ya Shadrack Isaka Boka, Mayday Mayday.
Na ukiangalia sasa hivi mbinu zote za mwalimu Manqoba, mbinu zote za kushambulia zinaanzia kwake Shedrack Isaka Boka.
Kabisa kabisa, yes kabisa.
Ukiangalia vizuri kabisa, ingawaje unaweza kuona running za Yao Kouassi, lakini running zote za hatari ambazo zinaleta magoli ndani ya Young Africans zinakuwa kwa yule mwamba. Na kuna moja ameitoa clip anabiduka akiwa nje ya uwanja kwamba kazi iendelee.
Bwana, hatari kweli kweli. Inaendelea kukukumbusha ya kwamba mimi naitwa Cisco, ndio yule muuza mabati original namba moja kwa sasa nchini Tanzania. Hilo sina mpinzani, ndani ya miaka 6 sijawahi kupata kesi hata ya bati kukunjika ama kukwazuka. Yani kwa tafsiri sahihi mambo bado original yako vizuri. Unaweza pia kuwasiliana na mimi kupitia nambari yangu ya simu ya 0782 055 044, 0782 055 044. Namba hii ni kwa ajili ya biashara, tufanye biashara ya mabati au utangaze biashara yako kupitia vipindi vyangu vya michezo na burudani. Mimi sina la ziada kutokea hapa Iringa, Tanzania. Nikwambie tu kwamba tukutane tena muda na wakati mwingine. Asante kwa kuwa nasi sako kwa bako, umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Wailalika.